Tunajifunza kuhusiana na uadilifu wa kingono. Hivyo hivyo andika. Uadilifu wa kingono katika kanisa. Uadilifu wa kingono katika kanisa. Uadilifu wa kingono katika kanisa. Kabla ya kwenda kuzungumza vitu vingi, nataka nikuoneshe kwenye andiko Marko sura ya 8 mstari wa 38. Marko sura ya 8 mstari wa 38. Marko sura ya 8 mstari wa 38. Amen. Anasema, maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Anasema hivi, nitarudia ule mstari A. Maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi. Kizazi cha nini? Cha uzinzi na nini? Huyu ni Yesu anaongea. Anakiita kizazi kwamba hiki ni kizazi cha nini? Cha uzinzi na nini? Na dhambi. Kwa tafsiri rahisi, ni kitu special ambacho Yesu alikiona kwenye kizazi. Unanielewa kitu ninachozungumza? Inamaanisha kama kanisa halitaweza kuzungumza kuhusiana na tatizo hili, inamaanisha litakuwa kanisa halisaidii hicho kizazi. Kwa nini tunazungumza hichi kitu ambacho leo Mungu anataka tuseme, aseme na kanisa? Anasema na kanisa kwa sababu moja. Tunapozungumzia topic hii, tunakiokoa kizazi. Sema amen. Jambo la kwanza, kwa nini tunashughulika na hii dhambi? Kwa sababu kwa kuzungumza kwenye mambo ya namna hii tunaokoa nini? Kizazi. Kwa tafsiri rahisi, kizazi chetu kinapotea sio kwa sababu watu wengi ni majambazi, sio kwa sababu watu wengi wanaiba, sio kwa sababu watu wengi ni wadanganyifu, ila kwa sababu watu wengi ni wazinifu. Unanielewa? Na tutaangalia baadaye kuhusiana kimaalum kwa mujibu wa neno la Mungu, nini maana ya uasherati na uzinzi. Tutaona na kwa nini Mungu anachukia sana hii dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba mbili, tunapoongelea kuhusiana na hili jambo la uasherati na mambo yanayohusiana na ngono, namba mbili, tunashughulika na maisha matakatifu ya mwamini. Kanisa lolote ili liitwe kanisa lazima litembee kwenye utakatifu. Kama kanisa halitaweza kukaa kwenye utakatifu, hilo kanisa haliwezi likamwona Mungu. Maandiko yanasemaje? Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Maana yake Mungu is so concerned with holiness. Yuko makini na eneo la utakatifu. Hana mchezo na swala la utakatifu. Kanisa lolote ambalo linaweza likashinda malango ya kuzimu ni kanisa ambalo linatembea kwenye utakatifu. Kanisa lolote ambalo linashindwa na adui, angalia pattern zake za utakatifu, ni kanisa ambalo lina compromise na mambo ya utakatifu. Na ndio maana kanisa linalotembea kwenye maisha matakatifu ndio kanisa ambalo litaziona nguvu za Mungu, raw power of God. Kwa nini kwenye kizazi chetu tunahangaika kutafuta miujiza? Tunahangaika kutafuta ishara na maajabu? Ni kwa sababu Mungu hayuko tena kanisani. Dhambi imekaa kanisani. Kanisa na lenyewe limekuwa sehemu ya kizazi cha uzinzi na dhambi. Na sio mpango wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo atengeneze kizazi Cha uzinzi na dhambi. Ni mpango wa Mungu kumletea Mungu Yesu, ni mpango wa Mungu Yesu kumletea Mungu kanisa lililo takatifu, lisilo na mawaa wala makunyanzi. Unaelewa kitu tunachozungumza? Lakini kwa nini tunazungumza kuhusiana na masuala ya uadilifu wa kingono? Namba 3 ni kwa sababu dhambi hii inatafuna watu kuanzia madhabahuni, kuanzia wachungaji, kuanzia watu ambao wanaonekana wana sifa, ni watu wa serikali, wanafunzi, watoto, watu wa rika zote wanatafunwa na uzinzi na uasherati. Kwa hiyo kwa kusema kwamba tunafumbia macho, hatuzungumzi mambo ya kingono. Angalia wazee sasa hivi na wenyewe wanafanya mambo haya. Unaweza ukasema sio uadilifu kuongea mambo ya kingono kanisani, lakini wazee wa miaka 70, wazee wa miaka 90 ndio ambao wanatembea kwenye hilo eneo. Alafu nasema tuache tusizungumze. Tukiwa tunazungumza tutakuwa ni mambo ya aibu, kwa nini tuyaseme kanisani? Watoto wako shuleni wanajifunza mambo ya ngono, wako shuleni. Watoto wako shuleni, wako form 1, form 2, form 3, wanafanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo kuna vitu ukisema hatutazungumza kanisani, adui yuko bize kukifundisha kizazi kufanya uzinzi. Ukifungua simu yako tu pap, kitu cha kwanza ambacho kinakuja ni picha za ngono. Kuna website ukizifungua tu, picha inayokuja ya kwanza ya ngono. Alafu ukisema tukija kanisani ni kama vile hatuoni. Ukifungua smartphone yako uonaje? Unaona. Kwa hiyo kwa kuyafumbia haya macho, tunampa adui mandate juu ya kanisa. Watu wanakuwa wamenajisika, wanakuja kanisani macho yao yamenajisika, wanaangalia pornography, picha za uchi. Wanakuja kanisani ni kweli, lakini wanaangalia video za uchi. Anasema mimi sizini, lakini anafanya mambo ya namna hiyo. Anasema mimi sizini, lakini anafanya masturbation. Na bado tunasema kanisani hatuzungumzi. Mtu anaweza kawa anaimba praise team, anaweza kawa anahubiri, anaweza akasema mimi nimeokoka, lakini anafanya mambo ya namna hiyo ya siri. Na kanisani akija, kwa sababu anaonekana hana mwanamke, na tunamuona yuko salama. Ukweli ni kwamba hayuko salama. Kwa sababu gani hayuko salama? Kwa sababu kuna dhambi bado inamtafuna, na kanisani tumekataa kuzungumza. Kanisa ambalo Mungu alikuwa analitegemea liwe chombo cha hatari kwenye ufalme wa giza, limekuwa chombo kinachotumika na adui kuharibu kizazi. Unanielewa kitu ninachozungumza? Na ndio maana hatuogopi kuzungumza, kwa sababu sasa nikizungumza hapa sijui atanielewaje. Kwa nini asingeita semina ya vijana? Hizi sio mambo za vijana. Unanielewa kitu ninachozungumza? Sio mambo ya vijana, ni mambo ambayo kanisa linapaswa kuyazungumza. Tena sio usiku, mchana, wakati kanisa zima limejaa. Umenielewa? Kwa hiyo kuna swala la uadilifu wa kingono. Mungu anataka tutembee kwenye uadilifu kama kanisa. Anataka tutembee katika usafi wa kingono. Maeneo hayo kanisa pia linatakiwa kuwa safi ili liwe chombo cha kumfaa Bwana. Moja ya kitu ambacho jana wakati tunajifunza kuhusiana na swala la uamsho, utakaso kwa ajili ya uamsho, kuna kitu kimoja ambacho nikazungumza, utakaso wa kitabia. Utakaso wa kitabia ni swala la uadilifu. Ni namna gani unatembea katika maisha ya kuwa mkweli, maisha ya kuwa safi, yasiyo na mawaa, yasiyo na makunyanzi. Na kama hatutakuwa na uadilifu kanisani, hatutaweza kumwona Mungu, hatutaweza kuziona nguvu za Mungu. Tunataka tukiwa ibadani tuone Mungu anatutembelea wazi wazi.
Hatutaki kusikia habari za hadithi zilizoandikwa. Tunataka tuone uhalisia wa matendo makubwa ya Mungu yaliyoko kwenye maandiko. Lakini hatuwezi tukayaona sawa na Mathayo 8:8. Hatuwezi tukayaona, ni 5:8, si ndio? Mathayo 5:8. Hauwezi ukamuona Mungu usipokuwa mtakatifu. Kuna wakati unaweza ukasema Mungu nataka unitumie. Hawezi akakutumia wakati umetoka kwenye kitanda cha dhambi ya uasherati. Mungu nipake mafuta. Bwana Yesu ninaomba ukanitumie. Bwana Yesu ninaomba ukatuonekanie. Aonekane wapi kama tumekaa kwenye dhambi? Dhambi ndio ambayo inamfanya Mungu aufiche uso wake na tusimuone. Isaya 59 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Dhambi ndio ambayo inafanya Mungu aufiche uso wake tusimuone. Tatizo liko wapi? Tatizo ni dhambi. Kwa hiyo kama tukishughulika na dhambi, tumeshughulika na ugonjwa ambao unamfanya Mungu asionekane. Kama tukishughulika na matendo ya uovu ya uchafu kama huu wa zinaa, tutakuwa tumeshughulika na vitu ambavyo vinazuia uwepo wa Mungu ndani ya kanisa. Unanielewa kitu ninachozungumza? Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Waefeso sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mungu hataki kabisa mambo ya uchafu, uasherati, hataki kusikia kabisa. Waefeso sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema hivyo, mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Mstari wa 3, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe. Uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuzi, wala ubishi. Hayo hayapendezi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Lakini uasherati usifanye nini? Usitajwe, usitajwe. Yaani sio tu kwamba umefanya au hujafanya, ile tu kutajwa. Umeona Mungu ambavyo yuko serious. Kuna vitu unaweza ukaparaphrase ukaviweka kama ni utakatifu, tusipoongea, tusikiongea tutaonekana nini, lakini angalia Mungu anavyoongea, alivyo serious. Anasema usitajwe. Yaani hata ile tu kwamba tunahisi yani. Anasema uasherati anasema kwa sababu hivyo ndivyo inavyowastahili watakatifu. Maana yake kusiweko na wingu lolote, viashiria vyovyote ambavyo vinakuonesha una engage kwenye matendo ya uasherati. Kusiwepo na message ambazo ulikuwa unamtumia dada fulani au unamtumia kaka fulani ambazo zinaonesha kwamba una matamanio ya kingono kwa yule dada au kwa yule kaka. Umeona namna gani Mungu alivyo serious? Hataki kuona element yoyote ambayo inaashiria ya kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, ambacho kina harufu ya uasherati. Anasema kwa sababu hivyo ndivyo inavyowastahili watakatifu. Kuna vitu ambavyo tusipokuwa serious, Mungu anaacha kuwa serious na sisi. Umeelewa kitu tunachozungumza? Kama tusipokuwa serious, naye Mungu anaacha kuwa serious. Hakuna kitu ambacho Mungu yuko serious nacho kama swala la utakatifu. Yuko serious. Hana mchezo kwenye eneo la utakatifu. Angalia kwenye kitabu cha Thesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3. Anasema maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu muepukane na uasherati. Kutakaswa kwenu muepukane na uasherati. Yuko serious.
Unapozungumza swala la utakatifu, unaposema mimi nimeokoka, anasema moja ya kitu ambacho anataka kuone ni pale ambapo unaepukana na uasherati. Unaweza kusema tunaongea mambo ya kutumia mambo ya mwilini sana. Unajua swala la uasherati sio dhambi ya rohoni, kama mtu anafanya rohoni. Wangapi wananielewa kitu ninachozungumza? Au nakasirika ninavyoongea? Mungu anataka uwe na uadilifu wa mambo ya ngono. Kwa nini Mungu alitutengeneza na kutupa akili kama wanadamu? Alitupa akili ili tutofautiane na wanyama. Mnyama peke yake anaweza kafanya kitu barabarani. Mnyama peke yake ndiye ambaye hajui muda kitu hichi kianze lini. Mnyama peke yake ndiye anafanya kitu pasipo ruhusa. Mnyama peke yake. Lakini mwanadamu, Mungu aliweka kanuni na taratibu za kila kitu. Usije ukaniambia leo, pastor, nimetoka huku nimefanya hiki na kile. Ulikosa utaratibu. Maandiko yanasemaje kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 40? Mambo yote yatendeke katika uzuri na utaratibu. Maana yake unapozungumza nimetoka kufanya dhambi, maana yake nimetoka kufanya kitu ambacho hakina uzuri wala utaratibu. Na Mungu hataki vitu vya namna hiyo. Unanielewa kitu ninachozungumza? Unanielewa kitu ninachozungumza? Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia uadilifu wa kingono. Amen. Amen. Sasa kitu kimoja unisikilize. Tendo la ndoa Mungu aliliweka kwa ajili ya wanandoa. Kabla sijazungumza vitu kadhaa. Tendo la ndoa Mungu aliliweka kwa ajili ya wanandoa, sio kwa ajili ya leisure, kujifurahisha, sio kwa ajili ya kujipumzishia. Unanielewa kitu ninachozungumza? Tendo la ndoa Mungu aliliweka maalum kwa ajili ya kusudi lake. Wakati naendelea kutafakari hichi kitu ambacho nakuja kukifundisha, Roho Mtakatifu akawa ananifundisha, akaniambia kitu kimoja. Unajua Mungu aliliweka tendo la ndoa kwa ajili ya kutengeneza kizazi, watu wazae, wakaongezeke, wakaijaze nchi. Nikasema ndio. Akasema lakini unaona kitu gani ambacho shetani pia anatumia kuharibu kizazi? Akasema okay, ni kitu gani? Uasherati. Yesu anakiita kizazi hiki ni kizazi cha zinaa na dhambi. Maana yake ni kitu ambacho ni serious. Shetani anatumia hicho hicho kuharibu kizazi. Kile ambacho kilikuwa kimetengenezwa kwa uzuri kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya utukufu, shetani amekitumia hicho hicho kuharibu kizazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kinatendeka pasipo uzuri na utaratibu. Maandiko yanasema wazi, matendo yoyote ya dhambi ni aibu hata kuyanena. Unanielewa? Ni aibu hata kufanya nini? Kuyanena. Kuna mambo ambayo ukiwa unataka kuyazungumza, ndio maana mara nyingi ni aibu kuongea mambo ya uasherati. Ni aibu. Ni aibu. Kwa nini ni aibu? Ndio maana hufanyi peupe. Ingekuwa dhambi ya uasherati mtu ni nzuri, ungeona anafanya peupe, anaenda sokoni pale anamchukua mwanamke, wanafanya peupe. Lakini kwa nini wanafanya sirini? Kwa nini wanataka watu wasione? Ni kwa sababu ni aibu. Kwa sababu gani? Ni aibu. Angalia kwenye kitabu cha Warumi 13 mstari wa 13. Warumi sura ya 13 mstari wa 13. Mungu yuko serious. Na ndio maana kama kanisa, kwa mahali ambako Mungu anatupeleka, hatutakiwi wala hatupaswi kuentertain swala la uasherati. Anasema kwenye kitabu Warumi 13 mstari wa 13. Anasema ukianzia mstari wa 12 utapata picha kamili nzuri. Anasema kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, Si kwa ugomvi na wivu. Anasema bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili